Mama wewe, hebu niambie habari zako nimezipata. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani kwani?
Kuhusiana na nini?
Ujui?
Kuhusiana na nini yani kwa mfano?
Mwanangu mpaka sasa hivi simuoni, na wewe nasikia habari zako umeenda kwa mganga.
Koka nimeenda kwa mganga. Vinahusiana nini yani kwa mfano? Nimeenda kwa mganga kwa matatizo yangu haya, mimi mwanao wapi na wapi? Mwanao alichonifanya kanitenda, kaniuzia nyumba yangu. Nimemsamehe, mimi nahangaika na mambo yangu. Haya, bado unanifuatilia wewe mama?
Umemsamehe kidesign gani? Huna lolote mwanamke wewe. Umemsamehe akati huku vitendo vya uchawi unavifanya unajitapa, na mwanao alikuja alinitambia mimi. Utaona tutachofanya mwanao. Leo hii silali, sina raha kwangu. Kwa nini? Mimi nilikutuma umfuatefate yule mtoto.
Kwa hiyo ulivyokuwa unashangilia, unafurahi navyokuja pale, mama mkwe, nyumba yangu mimi, wewe ulikuwa una enjoy, mimi sipati usingizi usiku, kwa hiyo ulikuwa unasikia burudani. Kwa hiyo kutokumwona mwanao umeamua kunifuata mimi eti mama Hadija ulienda kwa mganga. Vinahusiana na nini? Hebu chunga kauli yako.
Achana na kuto kumuona.
Kwenda kwa mganga nimeenda kwa starehe yangu. Kuna mwingine anaenda baa, kuna mwingine anaenda zake disco, kuna mwingine anaenda zake kilabuni. Kila mtu na starehe yake. Nimeamua starehe yangu naenda kwa mganga. Kwani kinachokuma kitu gani? Ya nini ni?
Kinachoniuma nimekuchoka we mwanamke. Kila siku mwanangu hana amani. Mama Hadija, mama Hadija gani kwani? Mbona unasumbua jamii? Si umetumwa upende vitoto vidogo wewe? Afu unajitapa unajinadi huko mitaani. Namkomesha, unanijia kiuchawi. Silali ndani kwangu. Unafungua milango.
Kwa kweli.
Sasa kwa taarifa yako, habari zako nazo.
Ile mganga kiboko.
Sasa hiyo dawa sijui kama itafanya kazi na tutachuana.
Jamani. Mganga kiboko jamani. Hey! Mambo ni huku. Jamani, hebu nitafute maana mganga wangu kaanza kunipa majibu hata siku hazijaisha. Yaani leo ni siku ya pili, majibu naanza kuyaona. Mama Hadija udoni unarudi jamani. Udoni dada. Kanifuata mwenye nilijua kwa sababu kombara nilizozipiga.
Ati
Hey! Sijategemea kama mambo yanaweza kaa moto. Ehe.
Sasa kwa taarifa yako subiri nikwambie.
Hebu.
Mtu unomloga akishakuja kustuka, bibi umechelewa.
Wapi?
Vizuri ungeniumiza ningekuwa sijui. Umenielewa?
Umesema ulali usiku.
Hata kama silali, lakini mimi unavyokuja wewe mimi nastuka. Kwa taarifa yako.
Kilichokuleta kwa mama Hadija ni kitu gani?
Kilichonileta? Ukijui kilichonileta mimi.
Nimeenda kwa mganga. Ndio kilichokuleta. Bado yani mambo ndo kwanza, ndo kwanza mama Osam. Mimi mbona nilikufuata mara nyingi?
Hivi.
Wewe ndo kwanza unaanza mara ya kwanza. Samahani. Naomba uniache. Yaani niache kwanza nitambe, nijishaue, niamini kwamba mganga wangu mambo anaanza kunifanyia yanaanza kuniwakia. Sijategemea kama siku mbili tu mambo yanaweza kajipa jamani. Mrogo pambe.
Sasa nisikiza nikwambie, ya kuwakie, ya kuzimikie, lakini habari ndio hiyo.
Nikusikiza kitu gani?
Yani mimi na wewe kitaeleweka. Umenielewa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima ovyo.
Usinitishe babu wewe.
Unapenda watoto wadogo afu watoto wazee unaharibu kichawi. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani? Wazima wote waliojaa uoni mpaka ufuate watoto wadogo. Wewe dada mbona una haya wewe?
Jamani.
Mtu mzima ovyo, ndio maana mtu mzima kisheti. Leo una haya.
Hey, huyo mwanao nilimuita. Alivyokuja kuniuzia nyumba yangu, ulikuwa unategemea nini we mama? Alivyokuwa ananiuzia nyumba yangu mimi naja na machozi nalia, nimechanganyikiwa, naongea mwenyewe. We kwako burudani, mambo maresh. Hey, we mama nitue.
Sasa ngoja nikuulize swali moja.
Nitue ulikonifika huko.
Wewe yule mpaka anachukua anaenda kuuza nyumba, hati si ulimkabidhisha mwenyewe kwa kujidai ati mimi nataka unioe? Mtoto mdogo atakuwa atakupeleka wapi? Mtu mzima ushakoma wewe. Wasichana kibao waliokuwa wazuri aje kukuchukua wewe bibi ya kuweka nyumba. Na ndio maana nikasema mimi Osamu simtaki huyo mwanamke. Kwanza mchawi, mshirikina mkubwa wewe.
Hey, mama mkwe nimekuchoka, umenifika hapa, natamani nikutapike. Hivi mama mkwe unajielewa kweli? Yaani ulivyotoka huko kote hujamuona mwanao, umesema kuna wasichana kibao. Kwa hiyo kunipata mimi kikongwe, wewe inakuuma nini? Kwangu mimi hayupo, labda kamwangalia kwa wasichana wengine uliowaona.
Sikiliza, nimekufuata wewe kwa sababu wewe bibi wa mabibi wewe, kazi ya kuchukua watoto wadogo unaweza kuwaeka misukule unaweza. Kwa hiyo ndio maana nimekufuata leo, namtaka mwanangu. Na huo uchawi nimekuja kukupa taarifa, nishaujua.
Nimemleta mgongoni. Hamna jambo.
Kwa hiyo sasa yani Na wewe.
Aliniambia roho zitapaparika paparika kama mahindi, kama mahindi ya bisi.
Eti eh?
Naona mambo yanaanza kujipa jamani. Mganga wangu ni pambe jamani. Nisimtajetaje bure, sijakamjua kaenda kuniharibia.
Sasa niko
Sasa nakwambiaje? Huyo mwanao sipo naye. Na kwanza, yani nimeanza tu kukwanza wewe, yani uanze kutatarika tatarika, usikie yale maumivu. Kwanza sijapata yani maumivu unayotaka, sijapata hata mwashwasho wake.
Sasa wewe nikuuliza mimi maumivu gani nasikia? Kwa sababu unavyotuma vitu vyako mimi vinanikuta mwenzako ishaamka. Kwa hata vile ulivyodhamiria mimi kwangu haipo.
Mtafute mwanao.
Ungenikuta mimi kwa mfano nishalala ndio unanipindua, unanigeuza, unanibeba mgongoni, unanilimisha, hapo ndio ungenipa pressure, lakini bado hujanipa pressure.
Mtafute mwanao. Yani wewe kinachokuma ni nini? Mpaka unakuja hapa unalialia hai kumi. Sasa kinachofanya ulialia ni kitu gani hapa kilichokuleta?
Kinachonifanya mimi ni namtaka mwanangu. Umenielewa? Sasa safari hii nitakuweka wewe msukule sasa.
Mama yangu utakuwa unajichosha kwa kweli, kwa sababu yani utakuwa umenifikisha huko kwa ndugu zangu, maana utakuwa umenirudisha upya, yani utakuwa umefeli kiasi kwamba yani sikuambiso.
Nimefeli kivipi? Misukule inatofautiana. Mimi nitaenda kukupeleka wewe kwa ndugu zako unavyojifikiria.
Mimi najali sasa. Mimi najali. Sijali wala nini, wala siogopi. Anza sasa hivi. Mimi nijua mambo yangu yashaanza kufanya kazi, ile milipuko, ile mitatariko, ta, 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 ta. Mambo yashajipya. Ndio maana umefika hapa. Mimi Mama Khadija ni mwamba. Mwamba huyu hapa nimefika. Si umekuja mwenyewe unaanza mwana wangu sijui kimepanda kimeshuka. Yaani mama mkwe hunitishi, hunivishi, hunibabaishi. Yaani mambo yangu sasa hivi ni maresh. Yaani huyo Osa mwenyewe kwanza sasa hivi yani nitakachomfanya. Yani bado.
Huna lolote bibi. Ulikotokea wewe na mimi ndio nilikotoka huko huko. Sasa hivi hapa tutachuana.
Ha.
Umenielewa eh? Wewe unaenda bara, mimi naenda pwani.
He.
Kwa hiyo mambo yote maresh.
He.
Umenielewa? Yaani na hapa nahakikisha mwanangu nampata na wewe nitajua na mimi cha kukufanya.
Hey, jamani.
Utauza mashamba kwenu.
We mwanalumangu kwa kuuziki kitu, na ukiona nauza kitu ujue nina jambo langu mjini. Sasa kama unataka nikauze ile mishamba ya minazi kule, anzisha hilo parangati.
Hauchelewi kuuza mishamba minazi ukamtafuta kibenteni mwingine ukamweka ndani ukamuonga, kwa sababu hizo kazi zako. Yaani wewe mimi nakushangaa, hela zako bado ufanye maendeleo, ufanye maisha, unaanza kuonga vitoto vidogo mpaka wengine kama hivyo wanakuuzia nyumba kwa ajili ya utu uzima wako. Kaa chini ujifikirie wapi ulikokosea bibi. Umenielewa?
Usichokijua mama mkwe.
Uchawi sio issue.
Usichokijua mama mkwe, yani usichokijua kabisa, yani kwamba Osam kuniacha mimi hawezi, na mimi kumwacha nijisikie niseme simtaki. Na sasa hivi nimepanga simtaki ninavyokuelekeza mama mkwe. Yani jamani, subiri nipige simu.
Una lolote? Unaona maneno ya mkosaji hayo. Akikufuata japo kakupiga hivyo, akikufuata mwenye unaingia line hapo unajishaua simtaki. Mara ngapi kakupiga mabarabarani anakudhalilisha. Ingekuwa mtu mwingine angeenda kumkabidhi ati wewe. Unajielewa mtu mzima, wewe, mtu mzima kishiati wewe?
Ndo kupendana kule, yani ndo mahaba.
Una haya. Sasa unalalamika kitu gani? Unachoka lalamika oh mimi na yani una haya wewe. Kwani alikuibia?
Sasa naye analalamika nini?
Si umetoa mwenyewe?
Mama mkwe povu linakutoka.
Dada ndoa itafuti kwa hivyo. Kwa taarifa yako bora hata uende kwenye matunguli ukatafute ndoa. Sio kukabidhi vitu vyako vya thamani kwa ajili ya ndoa. Aya, umeipata ndoa tayari hapo. Unalia na mito kichwani.
Nalia na mito, nalia na minazi, na yani kulia sitolia peke yangu, machozi yatatoka peke yangu kwa sababu we mwenyewe ushaanza kulia hapa. Yaani picha halijaanza kamili. Kama mimi nitalia, we mwenyewe ushaanza kulia. Yaani ngoma nagwa, sijaanza balaa langu kamili. Upo mama mkwe? Yaani mama mkwe nakuhakikishia safari hii. Si nimelia? Lazima yale machozi uyalipie babu we.
Mimi tutalipizana machozi, wewe utalia na mimi nitalia. Kivyo vyote tu. Unafikiri mimi ndo nitakuachia?
Kwanza
Na mimi ndo nitakuachia. Hata na unajitapa utalia.
Mama Khadija.
Tutalia.
Mama Khadija, nimetoka zangu Maresh natamba unavyoniona hivi Mama Khadija. Sina baya mimi. Mibandiko sasa hivi itaanza muda si mrefu.
Hebu kwanza tulia nikuulize, unatamba na nini? Kwa kulala unalala porini, una maisha eh? Naomba nije kukaa kwako, je kwa kwangu kwa mguu gani? Kwa staili gani?
Tafuta mwanao.
Bibi ntue, mwanangu nitampata tu.
Mtafute mwanao. Haya.
Kwa taarifa yako, hayo mambo yako unaoyafanya nishayajua kitambo sana.
Sasa kwa unafuata nini?
Kwa taifa yako. Na ndio maana nimekufuata kwa ajili ya kujitapa, unajitapa sana wewe. Sasa umenoa ninavyokuambia.
Mama mkwe bado sijasikia vinanda kwa sababu mama mkwe anataka safari hii yani. Yaani mimi sinililia nikawa nataka nitafute kwako uje kunipa hifadhi. Yaani utalia mara mbili yake, yani mara tatu. Nitakutoa povu hilo ambalo hujatarajia. Yaani huyo mwanao anza kumtafuta mapema kabla sijaanza kupandisha midadi yangu na mizuka yangu. Sijui unaelewa?
Sikiliza nikwambie, ulimfanyia vingi sana mwanangu, mbona nilimpata eh? Kwa hiyo wewe utahangaika, lakini mimi mwanangu nitampata. Hiyo ujumbe nimekupa, nishakufikishia habari zako, ukae ukijua mwenyewe mama mtu ushajua, ila nitapambana vipi nijue mwanangu nimpate.
Ah, wapi?
Nikwambie utanipa mwanangu.
Ulimuona wapi? Nimemweka wapi? Unamtaka wa nini? We mama, hebu jishikilie. Mwanao alipouza nyumba yangu kaenda kutumia huko na anawake wengine. Nashangaa unanifuata mimi eti namtaka mwanangu. Wewe mama unajielewa wewe? Unajielewa na kuuliza? Chunga kauli yako kusema namtaka mwanao. Sina nyumba kumweka, sina pahala pa kumweka. Alipokuwa anatamba huko, ana enjoy. Mimi nilikuwa naongea, si nilikuja na kulilia wewe. Wewe uko unanijibu nini? Samahani tafadhali we dada eh. Jishikilie mama mkwe.
Sikiliza nikwambie, mimi sio chizo kutoka huko nikufuatia na nikwambie nataka mtoto wangu.
Hey.
Umenielewa eh? Umenielewa?
Kwa hiyo unatakaje?
Usinione mimi kama chizi au taira au sina akili. Nimekwambia mimi nataka mwanangu.
Ah, sasa hivi ndo naanza upya. Yaani sasa hivi ndo naanza. Yaani sasa hivi unifikii kwa vyovyote. Si kiuchawi. Si kwa yani labda kwa hela, kwa sababu mwanao atakuwa kakupa hela zangu. Lakini sasa hivi niko vizuri, niko very well.
We sikiliza nikwambia, mimi hizo hela zako sijachukua na wala sijagaiwa na Osamu.
Upo.
Yaani masuala ya hela usiniambie. Umenielewa wewe mwanamke?
Hey!
Na kufuata wewe namtaka mwanangu kwa ajili yani wewe kwa uchawi wako uliokuwepo nao wewe mwanamke.
Kwa nyumba yangu. Hivyo mama unajielewa?
Mwanangu kayayuka tu, yani nimefunga milango, mwanangu kalala usiku na mtoto tu kapotea baada ya kuja upepo mkali sana. Sasa kwa kuwa wewe ulikuwa unazunguka mtaani unajinadi sana, mimi nitamjua nani?
Hey!
Eh?
Ah!
Nitamjua nani kama sio wewe?
Hilo kombora la kwanza. Subiri mziki wa pili. Ila mwanao sijamchukua. Sasa kama unataka sasa nimchukue, hey, tutajuana. Yaani nakwambiaje?
Wewe leo umegeuka. Wewe umesema oh, mganga wangu majibu yamejibu. Nakwambia mganga pambe. Leo unasema hujamchukua, mtoto umemchukua. Afe kipa sebeki.
Mimi nimepiga kombora langu, nimekushtua.
Ndio nakwambia.
Na wewe umeshtuka, yani umejaa katika mzani. Yaani ndo kwanza naanza. Yaani nilienda kweli kwa mganga. Si umesikia tetesi, sasa mimi ndo nakufungukia. Kwa mganga nimeenda. Nilikuwa na shida zangu. Wewe zinakuhusu nini? Mwanao mtafute.
Tulia hapo hapo.
Mimi nimemweka wapi?
Mwanao kaja kwangu kajinadi.
Ha?
Na alisema kabisa nitakuonyesha wewe na mtoto wako. Kwa hiyo vitu ninavyoviongea mimi ni vya uhakika. Wewe ili swala unalijua kwa sababu wewe ni mshirikina sana wewe mdada wewe.
Ah.
Wewe uchawi utaacha lini wewe? Eh?
Hey.
Yaani mtu uache kufanya maendeleo, uangalie mambo mengine, angalia maisha, tafuta watu wazima, ishi nao, fanyeni maendeleo. Wewe unapenda sana vitoto, hatima yake nini sasa?
Ah, sio kupenda vitoto, napenda burudani. Kila mtu na starehe yake. Kwa mganga nimefuata starehe yangu. Mimi Mama Khadija bwana, sitaki brand yangu ishuke. Yaani mimi don dada nishuke brandi kwa ajili ya kuuziwa nyumba yangu, nisipambane. He? Jamani, mnataka niende wapi? Niende kanisani au niende wapi?
Sasa sikiliza, ningekuwa na wewe wa akili, ungetoka hapa paka kwa mganga.
Samanini. Halafu
Mganga mimi nataka ndoa, usingetoa hati ya nyumba. Afu leo Osamu mwizi, au Osamu akakuibia kitu gani? Alijua vitu vyako unavyoviweka wapi? Hati yako alijua anakaa wapi, chumba cha kwako. Japo ulikuwa una mimi niende nyumbani kwa mtu nilale naye, nitajua vitu vyangu vya asili nimekavificha wapi, mpaka leo nichukue niende nikauze nyumba. Kwa hiyo ulimpa kutokana na mapenzi yako, na sikuwa na shida ya ndoa. Sasa wewe nakuona katika mwanamke limbukeni, wewe ni limbukeni wa kwanza. Ndoa ungeenda kwa mganga tafuta ndoa, sio kwa kutoa hati ati kisa ndoa.
hivi povu linakutoka, povu linakutoka.
Una lolote? Lazima nilitoke mimi nachotaka mtoto wangu.
Ah, bado hilo povu lako bado. Yaani nimeanza na mwanao sasa hivi unafuatia wewe. Yaani cha moto unaanza kukipata mdogo mdogo. Kinachofuata ni wewe Mama Osam, nakwambia. Mwanao kaniibia, kanizalilisha, lakini naanza na mwanao. Unaona unavotatarika. Sasa zamu yako itakapofuata utanijua mimi nani.
Nakwambia hivi, mimi uniwezi. Yaani uchinje makafara na hata paka, lakini kwangu umechemka. Upo. Na hivi ndo kama nilivyokuambia.
Unaogopa eh?
Chezea kila mwaka unanichezea. Mwanangu umeniwekea msukule, eh? Nimekuja kwanza kwanza jifikirie, mimi unaniweza kwa kipi?
Unaogopa eh? Unaogopa eh?
Eh?
Unaogopa eh?
Unaniweza kwa kipi? Kwa sababu ulimweka mwanangu msukule, ulimfanyia mambo mengi.
Hey.
Leo mwanangu yule pale anatamba kama aslay, mpaka akaja ukamwonga hati.
Ah, kamtafute, kamtafute.
Mimi nimekwambia yani nitampata tu mwanangu.
We mama, kuchanganyikiwa kule ndo kunaanza. Mimi mwenyewe nilivyorugwa hivyo hivyo, hati yangu nilipopoteza nilichanganyikiwa. Lakini na wewe zamu yako inafuata. Bado, yani hapo bado.
Hey, zamu yangu na mimi hiyo zamu naisubiri. Na yani kwa audi na uvumba naisubiri. Tutaona sasa vitu ndio vitavyochuana. Mimi na wewe nani ataonekana wa zaidi?
Hivi Mama Osam, yani umekaa umejifikiria kabisa.
Ndio mimi.
Yani naenda kwa Mama Khadija na watu naenda kwa Mama Khadija. Yani Mama Khadija nirudishie mwanangu. Wewe mama umerogwa eh? Umerogwa na kuuliza eh? Ipo unanijua mimi vizuri?
Hivi nikuulize, mimi na wewe anaosifika kwa uchawi nani?
Hey. Akuma unalijua hiyo.
Sasa ndio hivyo uchawi wako umenoa, bado hujafanya. Mimi hauniwezi.
Mwanao yuko wapi? Mwanao yuko wapi?
Mwanangu mimi nakwambiaje? Nimekuja kukutaarifu ujue kama mimi nimejua na unavyovifanya vyote navijua. Ila kivyo vyote mimi Osamu atarudi na Osamu nitampata tu. Wewe utaenda kusini, mimi nitaenda kaskazini, mimi nitaenda mashariki, wewe utaenda magharibi.
Akuma utampata. Sasa umefuata nini kwangu?
Yaani ndo nakwambia, yani nimekwambia, yani nimekuja kwako kwa sababu wewe mtu mzima umezoea mambo ya kichawi, fisadi kiwembe dada. Yaani ufanyi maendeleo, una mashamba kwenu, tafuta sasa ndio hivyo. Hauna nyumba sasa hivi, unalala tu mapolini, una makazi mazuri.
He? He.
Nenda kauze mashamba, ndio utafute makazi mengine mjini.
Ah, yani mimi ukiona nimeuza shamba, ukiona nimeuza shamba Mama Khadija, ujue nina jambo langu mjini.
Kimzengine mara pili.
Yaani ukiona nimeuza shamba nina jambo langu mjini. Wewe kamtafute mwanao kimpango wako. Kama wewe unasema unayaweza ya uchawi, ya kaskazini, ya kusini, sio ya baharini, nenda kamtafute mwanao. Lakini mimi kwako mwanao sina. Sina.
Wewe nimekwambia uwe na, yani mimi ndo nishakwambia. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu.
Mama umerogwa eh?
Mimi ninachokitaka nataka mtoto wangu. Ila nitakuonyesha na mimi nitakuonyesha. Wewe si unatamba. Na yani wewe mwanamke wewe. Kwanza wewe dada nikuulize.
Eti uniulize.
Wewe si mtu mzima. Vijijini kote huko vijijini kwenu hujaona watoto wadogo wadogo? Mwanangu unamsumbua, unampa shida. Kwani mwanangu anakupigisha sasa vizuri eh?
Hey, halo.
Hey, kwani mwanangu nimeamini ndio maana mpaka umempati.
Si umchukue ulale naye, lala naye wewe umrithishe.
We, samani.
Si unampenda sana wewe mwanao.
Hayo matusi siyataki.
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha nini?
We, hapo hapo.
Ulikuwa unamaanisha nini sasa? Mchukue ulale naye wewe. Kama unaona mimi Khadija na faidi.
Eti nilala tena unikome. Nikija tena nimkute mwanangu. Sivyo nisipomkuta mwanangu naondoka na wewe.
Wapi? Ah, usinitishe babu we. Usinitishe. Kama unakwenda kwenda babu, usinitishe.
Na ndio naondoka kwa taarifa kwa ile ujumbe nishakupa.
Sikuogopi chochote. Ah, nenda, una maajabu.